Kibenge TV.
Karibu wapenzi watazamaji wa KTV za Kibenge TV. Tunapatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo jijini Uvira. Nikukumbusha leo ni tariki 14 za mwezi wa 5 mwaka 2022. Leo tena tuko katika kipindi kipendacho, kipindi Sauti ya Wanyonge, kipindi ambacho kinakupa fursa mtazamaji ya kujua watu ambao wako nyuma yetu ni kipi ambacho wanachokipitia na ni matatizo mangapi ambayo yanawafuata. Kumbuka leo katika hospitali ambayo tuko wako, ni kukumbushe tu ni katika hospitali kuu tena ya General ambapo tumekuja kwa sababu ya kukutana na wagonjwa, baadhi ya wagonjwa. Nitaingia katika kila nyumba ya mgonjwa kwenda nauliza kuhusiana na hali ya wagonjwa pia na afya zao. Watatuambia ni matatizo gani ambao wako nayo katika hospitali. Jiunge nami nyuma kamera niko naye Jumara ambaye ameongoza kipindi cha leo. Twende nami pamoja, utakwenda kujua mengi maana tupo hospitali. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Naam, nilikwambia kuwa kuna mgonjwa fulani ambaye nimekuja kukutana naye hapa, labda naye atatuelezea kuhusiana na matatizo yake, ni kipi ambacho kimemfanya akiweko katika hali hii ambao unavyomtizama hapa. Haujambo?
Mimi ndo Jizite, nitokea Bukavu, nilikia mwaka nilikuyaka nikusa nilikia tu na mwili haikamate hata kafika hapa fika hapa kwa mama kusema vendredi nikalala kama kusema hivi kule tu huko hivi mufika nikalipa mna njo kwenye makosa nikamatia na njo baninyangula kwa hospitali moya pale pale mbele kikali kama mama hospitali kama ndo hospitali si telefoni yetu kwa walinitupia, sina baba sina mama, mama ana kitu na mimi nikae kushitupa tu huko mako ya maisha ngaba mimi kafa forcément na njo sina baba sina mama kama sasa mtanisaidia kuzaa Bukavu na kumsema makuta ya maisha na mimi nipigepige haya Mungu piga abasaidie.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, unavyosikia kuwa alitokea Bukavu. Bukavu aliacha familia yake, baba na mama, hawana kitu, hawana maisha, hawana mama eh?
Mama ana kitu
Na utuambie kwanza, ulikuya huku kwa sababu ya kufanya nini hasa?
huku nikiwa sababu kutafuta maisha.
Je, sasa ulikia tafuta maisha huku, ulikuwa umeshagundua kama uko na mimba?
Hapana,
Ulikia julia huku kama uko na mimba? Na ushakuwa na siku ngapi huku?
singa pako posho mwai
Na ulifanya avortement ya combien de mois?
simu 4 mois
Ya 4 mois. Tuambie babake na wewe mtoto mwanaume ambaye alikutia mimba wapi?
alikimbia sio kwenye iko
Kimbia. Na unategemea Bukavu, mama umemwacha katika hali gani? Wa ndugu zako wengine umewacha katika hali gani?
Ni bacha tu nifea.
Unjo fiwa mkubwa mwini.
Hapana, njo wa pili mwetu.
Familia yako hawajajua kuhusiana na ile tatizo? Familia yako hawajajua kuhusiana na kwenye huko sasa?
Kamengo abhayatuni bamana mama na telefoni mimi nilikuwa telefoni mimi sio kwenye wale kwenye zani nao mno walopita sio kwa telefoni wale nitupililia
Na utuambie kwanza, sasa ulifika hapa kwa hospitali, gisi walikupokea?
wanipokea siku hata mtu nilikuwa tu maiti
Tulivyosikia walituelezea kuwa ulifika walikupeleka Mswe. Je,
ndio
ndio kwenye ulitoka? Na ulikuwa ukipoteza fahamu, hujui hata ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea?
Ndio
Tuambie kwanza, wewe kama mwanamke, ni maisha gani ambayo ulikuwa unakuja kutafuta hapa Uvira? Kuna mtu yoyote ambaye unamfahamu hapa?
hakuna zana najua hapo.
Kwa nini sasa ukakuja hapa na unajua hauna mtu yoyote ambaye unamfahamu?
Iba nikishtupa maisha nikishtupa tu mama na kitu dadangu naye hana kitu chikuta nikashtupa tu kasema sababu tajua maisha.
Na ulikuwa unategemea kuja kufanya kazi gani hapa?
Hapa maki tuseme ni hapa nikita ndo maisha nione tu baki na baba ya kama maisha kidogo. Na sana kwa Bukavu niende ta fama avama victima. Njoo fika fikia vile.
Pole sana. Tuambie Bukavu nyumbani ni fasi gani Bukavu?
Odovera.
Oduvira. Ndio kwenye mama na wengine wadogo yako. Na kwanza huo ndio riziki ulituambia. Na unategemea sasa, mfano mtu akikutoa hapa wakisema wakulipie tiketi ya kurudisha Bukavu, franga ya kulipa hiyo hospitali nayo itatoka wapi?
Ndio kuko shida pale mama. Pale kwa shida. Kwa
Na kuhusu hospitali wanakuhudumia tu vizuri?
ndio wanatumia bien.
Wanakupa dawa?
Ndio na maserumu niko bien.
Tuambie kwanza chakula ambacho unakula kinatoka wapi?
Kwa watu bazazi wenzangu, hapa tu kwa wenzangu tu hapo.
Wakati tulifika walituambia kuwa walikupokea huna hata hali, huna hata nguo ya kuvaa, yani huna lolote.
Ndio ile yote.
Afu nguo ambao unavaa nao.
Mama nipatie nguo manguo na iko peke makasaki.
Oh, pole sana, pole sana. Unajua ni matatizo ambayo yanafikia wanawake sana. Sijui nijieleze aje. Tuambie ni nini hasa ambao unaweza kaomba kwa watu ambao wanakutazama, kama msaada yoyote ambao unaweza kaomba.
Sada. Kama kata yosha Bukavu ni bien.
Wanahakika kuwa ukifika Bukavu nyumbani kwenu watakupokea?
Ndio tunapakana tu bien kwetu.
Ulikuwa bado unasoma?
Ne nimeshamkata.
Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nilikwambia kuwa tuko hospitali ambapo tulikutanana na hili tukio. Walituita waganga kwa sababu ya kutuelezea kuhusiana na hii tukio ya udada ambayo iko hapa. Kwanza gisi walivyotuelezea kuwa aligonjwa, baada ya kugonjwa siku mbili wakamuogota kwa kumpeleka hospitali, yani ku dispensaire. Baada ya kumpeleka ku dispensaire akawa amepata ufahamu kidogo kidogo. Afadhali mganga ambaye alimpokea iko hapa atatueleza vizuri kuhusiana na matatizo ya udada, kwa maana yeye ndo ambaye alimpokea. Jambo, tuambie kwanza unaitwa nani?
Jambo, huyu dada ni mwenye
Oh, jina lako kwanza.
jina langu mganga Mulonda Eme, anahusika na wamama hapa kwa Hopital General de Reference Maternité.
Miaka mingapi sasa
Niko na 26 ans, niko hapa kwa hiyo hospitali.
uko hapa? Nimeshapokea tukio nyingi sana hapa.
Ndiyo, hapa tunalokotaka ba mingi, tunasaidia watu wengi kwa matatizo fulani fulani.
Okay, nilipofika kidogo ndo umenielezea kuhusiana na matatizo ya udada hapa. Labda anaweza kuwa amenisikia aibu mimi, wewe ameshakwambia. Tuambie kwanza kuhusiana na matatizo yake ili watu ambao wanamtazama wajue ni jinsi gani ambao wanaweza kumsaidia.
Watu wenyewe wanamtizama huyu dada. Huyu dada ni mwenyewe yuko na matatizo kubwa sana kimaisha, na kutokana na kile kimaisha ndio ilimtuma huyu dada kutoka Bukavu kufika mpaka hapa Uvira. Na wakati alipofika hapa Uvira alikuwa tayari iko mjamzito, na wakati alikuwa mjamzito huyu dada akajikuta hajue aende wapi afanye nini kimaisha. Kutokea kule Bukavu kwenye alitoka, ilikuwa kimaisha ilikuwa haiendeki, ni maisha yenyewe ilikuwa ya hivi hivi. Ndipo kukakuwa kijana mwenyewe alimdanganya eti atamsaidia kimaisha, na wakati kijana alipomdanganya, kijana akampa mimba. Sasa alimpa mimba kijana akakimbia Misisi. Wakati kijana alikimbia Misisi, sasa dada anataka sasa amuone ule kijana juu amsaidie kimaisha na achukue wajibu wake wa mtoto wa kulea mimba. Sasa kufika hapa akamkosa kijana. Wakati alipoikaa akakuwa analala ovyo, anaingia mwa nyumba analala, anaingia huku kilabu mavilabu analala, ndipo hata chakula kupata hamna, mavazi kuwa nayo hamna, ni aibu. Dada kaibika sana hapa Uvira. Ifika wakati wa mwisho dada mimba ikatoka, na mpaka vile dada alianguka akazimia, mimba ikatoka, mtoto wakamlokota wakamleta, ni premature, haenezi miezi, wakamleta hapa kwa hospitali. Na wakati alipofika hapa kwa hospitali hali yake ilikuwa vibaya sana, wakamleta mle muswezi intensif. Na wakati walipomleta muswezi intensif, Tukamshughulikia kama vile wakina mama, kama vile waganga, tukafanya ile apostola na njo viko hapa, hana ni lolote ya kusema anaweza kasaidiwa, hana, iko hivyo hivyo.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, ni ushuhuda ambayo mganga ambaye amempokea dada huyu ni ushuhuda ambaye ametoa. Tuambie kwanza kuhusiana na nyinyi waganga hapa kwa wanapokea hali kama na hizi. Kunaweza kawa mtu anaweza kasema kuwa anaweza kajitolea kwa sababu ya kumlipia nauli ya kumrudisha nyumbani kwao. Vipi je, matibabu ambayo ameyapokea hapa, hizo huduma ambazo amemfanyia hapa, mtafanya aje kuhusiana naye?
Ndio nasi tuko tunajiswali, hatujui hatavaa vipi, hatakula vipi, matibabu talipiwa kivipi. Haya hatujui, tunajiswali kama vile na nyinyi mnajiswali, hatujue kabisa tutafanyaje juu ya huyu dada kuhusu matibabu. Lakini matibabu zingine amezipata pata, lakini kuendelesha tujue tuendeleshe kivipi, wala atabaki kivipi.
Tukitazama hali yake kweli angali mgonjwa, angali mgonjwa. Je, hapa ambapo imefikia anaweza kaenda nyumbani au bado anatakiwa kuendelea kutunzwa?
Anatakiwa kutunziwa, badala ya kutunziwa ndipo anaweza karudi nyumbani.
Kwa hiyo nyinyi mtambloki hapa kwa sababu kwanza atunziwe. Hivi tuambie kwa gisi wewe unavyoona, mfano kwanza umeshaona hana msaada yoyote, si ndio? Hana familia hapa, hana lolote. Mfano kwanza wewe ambao umemfanyia huduma, unaona kwanza hapa mkisema eti alipiwe matibabu ni kama pesa ngapi ambazo wewe unaweza ukaona wanaweza kumkatia kwa sababu hana familia? Wewe kama wewe ni pesa ngapi ambazo unaziona wanaweza kumuomba?
Inalomba kwanza atibiwe, aponi, kisha ndio tutajumlisha sasa inaweza kukamata ngapi.
Na tunavyojua desturi ya hii hospitali kuwa kila kitu ambacho mgonjwa anachokitumia hapa kuhusiana na matibabu yake inabidi kununuliwa, si ndio?
Ndio.
Ina maana huyu mnamfanyia msaada kwanza, mnamtibu alafu analipa baadaye.
Huyu anatibu kwanza, badala ndio atalipa.
Kwa hiyo hata dawa ambazo anazozitumia ni za hapa hapa, kile ambacho anachokitumia ni kia hapa.
Yote ni hapa hapa, anachukua huko farmasi, banamtibu kama kawaida, badala ndio atalipa.
Nisikusumbue mganga. Mfano sasa mmeshamaliza mtibu, mnatumia dawa zenu sasa, alafu amepona na akakosa wa kumtoa humu ndani. Hebu waza kwanza wewe kama mganga, nini hasa mnaweza mkafanya?
Bon, ile haihusiki na mimi mganga, lakini nahusika na wakuu.
Na unaweza kuona kuna kidogo ambao unajua wanaweza kafanya kwa ajili yake, maana kwanza ni binti mdogo. Ngoja tuambie kwanza una umri wa miaka mingapi?
Penta.
Venta. Mganga, si unaona bado mdogo, atatoa pesa wapi?
Haiko mimi kukamata decision juu yake, wakubwa wa kazi biko
Asante, waambie wote ambao wanakutazama nini hasa, ni kama mtoto wako, ni kama binti yako, unaweza ukaomba kitu kwa ajili yake. Nini hasa? Oh my God. Ni nini hasa ambao unaweza ukaomba kwa ajili yake?
kuhusu nini.
Watu ambao wanakutizama saa hizi, mchukulie kuwa anaweza kawa binti yako, mdogo wako, yani mmoja katika familia yako. Mbele ya watu ambao wanatutizama saa hizi, mimi na wewe, ni kipi ambacho unaweza kaomba?
Kwa wote ule anayekuwa na moyo mwema wa kumsaidia, anaweza kuja hapa hospitalini, anakuja anamsaidia mavazi, anaweza kumsaidia kipesa, anaweza kumsaidia hata kimafikiri. Haya, tunasaidiana.
Asante pia mganga, niseme kwa moyo mwema kwanza wa kumpokea mtu akiwa katika hali kama na hii ambayo tumeikuta, na umejitolea kwa kumlea, umemchukulia kama mtoto wako. Pia niseme Mungu akuendeleze na endeleze kukupa maisha na utupokee hata kesho na mimi nikija unipokee.
Ndio, na mimi nashukuru kwa sababu ni huduma inaifanya ni hapa hapa, lakini kipesa ndio kinakuwa kinanikosa, lakini katika hii hali ya kusaidia nasaidia wengi, wakija mwa hii hali ya hivi, ile kidogo ninayo nasaidia. Na naambia wengine mwenyewe na wengine pesa hata kidogo, hata kimaisha ingine anaweza kumsaidia kama vile mimi nasaidia kwa wengine.
Asante. Dada, tuambie, hivi mfano kunatokea mtu yoyote ambaye anaweza toa pesa kwa sababu ya kukusaidia wewe na familia yako, unaweza utuahidi kuwa unaweza ukatulia nyumbani, unaendeleza kutafuta maisha yako ukiwa uko nyumbani?
Ndio kwetu bila mashaka tena.
Unajua nikushauri kitu, jiepushe na hawa vijana.
Maana ni watu wabaya sana, wanakuwa wanatudanganya, wanatuchezea, alafu wanakuwa wanatuacha, hawana lolote la kutusaidia. Mwanaume wa kweli ni yule ambaye atakufuata nyumbani kwenu, familia yake, familia yako na kufahamu pia, na unamfahamu familia yako. So tunaogota ogota tu, walikuja sijui ndo anawaka anapiga pockets sijui nini, unashoboka sana, unaona kama umepata mwanaume, sio sawa eh?
Wate na vile.
Okay, nini unaweza kusema kama neno yako ya mwisho kwa watu ambao wanakutazama, pia uangalie hata kidogo ili watambue sura yako vizuri?
Mie nilikuwa tazama maisha takwenda Bukavu na magoto sasa ya activity na wakia kwetu pose.
Au mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nikukumbushe hakuna kosa isiyosamehewa. Mwenyezi Mungu anatusamehe sana tu sana. Kwa nini sisi tusiwe tunawasamehe watu? Tukuwe tunawasamehe, maana bado ni mdogo na niseme kuwa amedanganyika. Kama mimi naweza nikadanganyika, wewe unaweza kadanganyika na mwingine anaweza kadanganyika vile vile. Maana wanaume wetu pia hawako waaminifu. Unaweza kujifanya unampenda, unamkabidhi mapenzi yako, lakini mwisho wa siku anakutenda. Ndio maisha hivyo inakuwa. Kwa mimi Amida Kabange sina cha kumsaidia, ni mwenzangu mwanamke, la sina cha kumsaidia. Ni kuombe wewe mtazamaji ambao unamtazama pia unanitazama mimi, ukiwa na chochote ambacho unaweza kutoa kama msaada kwa huyu dada, piga namba ya simu inapita chini ya skrini ya Kibenge TV. Msaada wako utamfikia hapa ambapo alipo. Pia niseme kuwa na umsamehe, usiwaze makosa ambayo amefanya, usijifikirie, yani usamehe tu kwanza, afu baadaye umsaidie, maana ndio kitu cha maana ambacho utakuwa umekifanya. Tenda wema duniani, mbele ya Mungu unakuta malipo yako. Asante. Kumbuka tu ni Amida Kabange ambaye amekuletea kipindi cha leo, ilikuwa Sauti ya Wanyonge. Nyuma kamera niko naye Juma Rajabu, mkali wa Kibenge TV, jembe letu. Asante pia, kwa heri.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.